Zacha.
Furaha yako mmebebaje sasa?
Baba, kwetu yani watoto ni kanda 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 kanda. Mara ya nne hii.
Mara ngapi?
Mara ya nne tangu tuwapige 5.
Swali moja.
Mara ya nne.
Walisema Yanga anashinda 1-1. Tuwaulize bao la Yanga moja ni baya? Watuambie leo kimoja cha nguruwe kibaya?
Kimeng'ang'ania kimoja hicho.
Ulijiamini vipi kuja na jezi mzee?
Mimi najiamini, yaani mimi natamba kuanzia asubuhi. Sababu mimi nilikuwa najua watu wanakufa. Kwanza ukiangalia Yanga kacheza kiprofessional, haanguki, afanyeje? Tukawafundisha mpira. Una shida ndio unaweza kupoteza muda. Sasa Simba wamepoteza dakika 7. Hawachezi kiprofessional hata kidogo.
Mara ngapi?
Mara ya 4 mfululizo, na ni rekodi ambazo zinawekwa katika kizazi cha kidijitali, yani watoto wa Gen Z sasa hivi. Sasa utatuambia nini? Tumempiga 5 kwenye Gen Z, tumefunga mara 4 kwenye Gen Z. Kwa hata ukiniletea historia mwaka 70, hata mama yangu mwenyewe alikuwa hajazaliwa ndugu. Hata mama yangu mwenyewe alikuwa hajazaliwa.
Chama?
Kweli huyu kweli ndo Gamondi. Mimi nikawa nafika Gamondi, kuna mtoto nilikuwa nimekaa naye akaniambia Chama anaingia dakika 82, anaingia dakika 82, dakika 84 goli.
Unawaambiaje?
Yanga itaniwa. Naweza kusema Yanga bingwa. Tayari gap la pointi 5 sijui 4, kwa hiyo tayari Yanga bingwa kiufupi.
Shukrani
Alafu na sasa hivi Ally Kamwe alisema tunazimaliza mechi sisi wenyewe. Black Stars ajiandae.
sana.
Kwa majina yangu naitwa Hassan, kwa jina jingine Kulwa, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Mara ngapi?
Hii ni kwa mara ya 4. Kwa mara ya 4.
Wapi leo ambapo
Wanajua lakini idadi walituwafunga. Wanajua idadi tuwafunga.
Tuangalie mchezo ulikuwaje, unaonaje?
Mchezo tuliumiliki sisi kwa asilimia kubwa. Sisi tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu mechi tulishika mwanzo mwisho. Dakika za mwanzo wao walikamia, lakini sisi baada ya mechi kipindi cha pili mechi tumeshika vizuri. Tuna haki ya kupata matokeo pointi 3 muhimu.
Chama
Chama katengeneza, kapika. Ila mimi nataka kuwauliza Max aliokoseaga nini?
Hebu rudia.
Max aliokosea kitu, yaani kitu gani alichokosea Max? Nataka kuwauliza mimi.
Mbona kama una hasira?
Sina hasira, bali ni furaha, ni furaha. Ni furaha nilionayo.
Bakari Salum, ila siongei sana.
Zungumza.
Yaani siongei sana kwa sababu tumewatengeneza wenyewe. Kwa hiyo leo tulikuwa tunawatibu, tuna sindano hii moja Kimoja tu.
Moja tu.
Umeona wameongea sana pilipili nyingi. Sisi tunacheza mpira kwa miguu, sio mdomoni.
Mara ngapi sasa?
4. Wajipange tena. Wacheze 17 uwanjani ndio watufikie sisi. Umeona?
Ukianza kwa majina yako, ukianza kwa majina yako. Ukianza kwa majina yako. Ukianza kwa majina yako.
Nasema hivi, ili goli wamepewa. Ile sio goli, ile faulu iliyofanyika sio faulu.
Lakini imeingia kwenye nyavu.
Ndio, lakini sio goli. Ndio, lakini sio goli. Yaani ile goli wamepewa, ilikuwa sio faulu iliyotengwa Chama akapiga. Na hata kipa mwenyewe katolee nje. Unaona? Hata kipa mwenyewe katolee nje. Wangetupiga goli na movement tujue kwamba wametufunga goli kweli, lakini uwezo uwanjani wametushindwa. Si ndivyo? Wamepewa goli la nani? Wamepewa goli la refa tu.
Kwa hiyo Yanga hili goli wamepewa.
Hili goli wamepewa. Ukiangalia ile movement ya mpira, hata ile faulu iliyotengwa sio faulu. Unaona ile faulu iliyotengwa sio faulu yenyewe. Sababu hamna mtu aliochezea rafu.
Kama wamebebwa.
Wamebebwa. Ukiangalia hakuna mtu aliochezea rafu pale. Ndivyo. Hata marudio na rudio kabisa pale hamna mtu aliochezea rafu. Ikatengwa mpira wenyewe kipa katolea nje akarudisha ndani.
Naomba hoja kamili, nipo live, nipo live.
Ukianza kwa majina yako.
Yasini Omari.
Furaha.
Nina furaha sana.
Lakini kuna shabiki akasema mmebebwa hapa.
Tumebebwa, wasingebebwa na wao. Kubebwa na mpira babu, kubebwa na mpira. Asiyejua ajui tu. Mara mpira ulitoka wapi?
Kama mpira ulitoka ule.
Ile ni faulu halali. Wala mpira hukutoka, ile ni faulu ya halali.
Kwa waambiaje?
Mimi naambia tu wazidi kujipanga, watafute makolo wenzao, sio Yanga hawezi wakubali. Kuna muda wakubali. Wakubali, kuna muda wafanyeje? Wakubali.
Mara ngapi?
Hii mara ya 5 sijui mara ya 4. Mimi nashindwa hata kuhesabu. Shabiki anisaidie kuhesabu kwa pembeni.
Ukianza kwa majina yako.
Mara nne. Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Rafael Gilbert aka Mugosi.
Furaha.
Na furaha kubwa sana.
Wapi ambapo mmewawini leo?
Simba tumewaini sehemu zote. Maanake Simba hawana viungo, Simba hawana beki. Tukisema hawana beki, beki lazima ikamilike. Simba wana beki mmoja tu ndio wanaomtegemea. Huyo huyo mmoja ambaye ni Chama Loni. Huwezi kupinga kwa mshabiki yoyote ambaye unajua mpira. Huwezi ukampinga. Beki ni huyu mmoja. Simba hawana viungo.
Ile ni butua butua, ni janja janja tu wametengeneza. Alafu Simba hawana forward. Yule sio forward. Yule mchezaji alishapointiwa kwa mara ya kwanza. Wakamuona huyu mchezaji sio mzuri, wakamuacha. Baada ya kuchukua mchezaji ile alichomuweka happening kama kiporo. Baada ya kuchukua mchezaji wakaja mechi ya kwanza wakaona huyu hatufai, wakaja kumchukua huyu, ni afadhali tumchukue tu yule yule, manake bado forward hatuna. Na kocha alithibitisha forward sina.
Chama akafanya kitu, Chama akafanya kitu.
Chama akafanya kitu. Chama wao wenyewe wanamjua. Hata alivyoingia zile Chama anasemaje? Chama kwa nini kaingizwa bado dakika 6? Nikamwambia Chama mwenyewe amependa. Kwani alikuwa analalamika? Yule ni mchezaji na aliyoko ndani pia ni mchezaji mwenzake, anastahili kucheza. Sasa dakika 6 za Chama ziliisha.
Kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Nawaambia mashabiki wa Simba, mchezo wakacheze na watoto wenzao. Hii ni ngoma ya watu wazima, ngoma ya watoto uwaga haikeshi.